Wa Dar es Salaam yote yanakuwa salama kupitia kinachoitwa kwa lugha ya Kiingereza cohesive institutions, wakiwepo jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine. Kwa hiyo kuwa kwangu hapa ni kuwathibitishia wana CCM kwamba eneo lao la mkutano pamoja na njia zao watakazozipita zitakuwa salama kama tu ambavyo zitakuwa salama kwa vyama vingine vyote vya siasa. Na jambo la msingi ni kuwaambia wana CCM kwamba wao kama vinara wa demokrasia na kama vinara walioshika dola kwa muda mrefu, basi ni kuwahakikishia na kuwathibitishia ama na kuwaeleza kwamba wana wajibu mkubwa wa kulinda kinachoitwa amani. Kitakuwa ni kitu cha vichekesho mno na kitakuwa ni kitu cha fedheha sana kama leo au kesho nitasikia uvunjifu wa amani umesababishwa na mwana CCM, kwa sababu tunaamini kabisa ya kwamba balozi wa kweli, mtu ambaye amekwisha ona, amekwisha experience maana na dhana ya amani, anaweza kuwa ni mwana CCM mwenyewe. Na kwa mantiki hiyo, mwalimu mzuri anaweza kuwa ni yeye kwenda kuwa mwalimu mzuri kwa vyama vingine vya siasa. Lakini jambo la pili ambalo ni la muhimu sana, mtakumbuka kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi sasa kwa mujibu wa sheria imebadilika na imekuwa ni Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Maana yake kutoka kwenye NEC kuja kwenye INEC. Maana yake ni kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ni chombo ambacho hakipaswi kuingiliwa na mtu yoyote katika maamuzi yake. Na sisi tunachokifanya hapa si kuingilia Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, bali ni kuhakikisha kwamba Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi katika michakato yake yote inafanikiwa kufanya hivyo pasipo kuingiliwa na mtu yoyote. Kwa mfano, la kwanza, ili uchaguzi uwe wa huru na haki, jambo la kwanza, mikutano yote ya kampeni kwa mujibu wa taratibu inapaswa ifanyike vizuri, na sisi tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba amani na usalama katika maeneo hayo yanafanyika. Ili uchaguzi uwe wa huru na haki, inatakiwa siku ya upigaji kura kusiwe kuna viashiria vyovyote vya vitisho kutoka ndani au nje ya taifa letu, kusiwe kuna intimidations za aina yoyote. Na kwa mantiki hiyo, sisi kama viongozi wa serikali tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunawaprotect wananchi dhidi ya threats, dhidi ya vitu vyovyote ambavyo vinaweza kuwatisha wasiende kupiga kura. Lakini jambo la tatu ni kuhakikisha mchakato wa upigaji kura unakuwa salama, unakuwa wa wazi, unakuwa wa huru, ili mwishoni waje wathibitishe kwamba uchaguzi huu kwa process zake, electoral process zake zimekuwa za huru na haki.